Anguka nao, sio? Wangapi wako tayari kuanguka nao? Asanteni wenzangu, watawasalimu. Lakini kwa sasa watu wa Bungoma, watu wa Kanduyi, Mulembe Nation, Mulembe Lundi, Mulembe Handi, Mulembe Swa, Mulembe Twa, Mulembe Mia, asanteni. Kwa kifupi, nimewahi kuja Bungoma mara nyingi, lakini leo Kalonzo amerudi Bungoma ndio niwaeleze yale ambayo imeendelea Kenya nzima. Mnakumbuka tulikuwa na wenzangu kina Weta. Mimi hata nikampenia Weta hapa mkimuita Babu wa Roma, si mnakumbuka kina Mudavadi? Lakini ndugu zangu hawa walienda wakasalimu amri. Mwisho nilikuwa hapa na Tinga, mnakumbuka? Si mara tatu nyinyi mkatupigia. Kwanza tulikuwa CORD, Coalition for CORD, mimi na Weta na Raila. Kisha baadaye tukakuja na Azimio mara tatu. 2013 nikasimama na Raila, tukaibiwa kura, lakini wasema haijali, tusonge mbele. 2017 tukaibiwa tena. 2022 Raila akaibiwa na Martha Karua. Sasa Wakenya wamechoka na wizi wa kura, na wale ambao wanaiba ni kina Kasongo. Sasa tunawaambia hivi, kura ambayo inakuja haiwezi ibiwa tena. Wenzangu wakinikabidhi hiyo bendera, mimi sio Raila wa kuibiwa ibiwa na kusema tumeibiwa ibiwa. Tutaweka majenzi kila mahali, tutaweka majenzi watasimamia vituo vya kupiga kura 50,000 Kenya nzima, na watapeperusha matokeo moja kwa moja. Hatutangojea ati Chebukati, ati kwenda Bomas of Kenya. Wizi wa kura umekoma. Wizi wa kura ni sema riswa. Wizi wa kura sema riswa. Wizi wa kura, yaani hiyo shetani ya wizi wa kura amekwisha. Na ndio tuna sababu tunasema sababu ya kupora uchumi, kupora uchumi kwa sababu ya kuua watoto wa Kenya, kwa sababu ya kutoa hakikisha na kutowajibika kikatiba. Katiba 2010 ndio inatupatia uhuru. Kenya will forever be a multi-party democracy whether William Ruto likes it or not. Nyinyi watu wa Bungoma na watu wa Western Province kwa jumla, mnajua Mumias Sugar, kumbukeni Pan Paper, kumbukeni vijana wengi hawana kazi, vijana wengi hawana kazi, na kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza kuja kuweka mali yake Kenya, mahali ya uporaji. Akitaka kampuni ni lazima apate 10%. Kumbukeni Ruto alikuja Kakamega akamtisha muhindi moja, akasema mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Huyo muhindi alitishika mpaka akaenda polepole kidogo kidogo, anapelekwa na ndugu yangu Weta kwa Ruto, akaambiwa mambo matatu tutakulipa kwa sababu tulisema tutakusafirisha kwa Mungu. Hakuna Mungu, mtu ako na mamlaka ya kuua ama kuchukua maisha ya mtu. Huyo muhindi sasa amerudishwa bila kuhusisha watu wa Bungoma na watu wa Kakamega na watu wa Busia na watu wa Trans Nzoia, wakapatiwa ili apanguzwe hofu, akapatiwa Trans Nzoia. Miaka haijulikani. Watu wa Trans Nzoia hawajajumulishwa, watu wa Bungoma hawajajumulishwa. Kuna sheria inasimamia public private partnership na inasema wananchi ni lazima wahusishwe. Mambo hayo yote tukujumulisha, William Ruto has been put on the balances and found wanting. Na ndio nasema yeye aende one. Wangapi anasema lazima aende one term hii jamaa? Nimewahi kuja Bungoma, sijaona Bungoma mkijitokeza namna hii. Mujipigie makofi, mujipigie makofi nyinyi wenyewe. Kumekucha. Wale wametumia watu wetu vibaya, Kupatiwa mamlaka na kisha kwenda kuuza hiyo mamlaka, wakati wao umefika. Na kwa hivyo sisi tunaungana na ndugu Eugene Wamalwa. Huyu jamaa karibu tuuawe na yeye 2023 kule Nairobi. Alikuwa waziri wa defense. Huyu jamaa anajua mambo ya serikali. Eugene is a pedigree. Mimi niliwahi kufanya na kijana Wamalwa vile vile. Tumeona yote. Tumefanya na Kibaki. Tumeona yote. Kwa hivyo wakati sasa Wakenya wachukue mamlaka kwa njia ya kikatiba na kukataa uongozi mbaya ni sasa. Tutasimama na vijana Gen Z waliouawa, hata hii polisi ambao wanapiga wengine tear gas, wao wenyewe wamefinyiliwa kama watu wa kawaida. Ile payslip yao nusu inaenda kwa Kasongo. Kila mtu anachukua mshahara Kenya hii analia. Mwisho, nataka nitoe tahadhari. Tahadhari, munisikize. Miaka yote tangu tujinyakulie uhuru, majeshi yetu ya Kenya imeheshimika. Kenya Defence Forces. Huyu alikuwa waziri wa defense, lakini sasa tarehe 1 mwezi huu. Hiyo ni aibu, sio aibu? Wangapi wanasema majeshi hatutaki wahusishwe kwa siasa na kunyimwa haki yao, ndio wanalinda nchi. Kama commander in chief, kama hawezi kuchunga askari yake, huyo sio commander in chief. Kwa sababu hiyo ndio tuliharibu mpango huo, uliharibu mambo ya Higher Education Loans Board, mpangilio wa elimu. Kwa hivyo wakati umekataa, alafu kuajiri watu kiholela, ati ukitaka kupata kazi ya jeshi ni lazima upelekwe kichini chini. Hayo hatutaki. We want a professional defense system. This is why askari jeshi wetu wameheshimika dunia nzima, ijapokuwa ile polisi Ruto amepeleka Haiti. Haiti hakukaliki. Haiti alipeleka polisi yetu kule bila mpangilio, mpaka sasa wamejifunza mambo ya goons. Mambo ya goons. Wewe umewahi kuona polisi akiandamana na watu anabeba rungu? Ati wao wameshindwa, acha wapatie vijana rungu. Wangapi wanasema mambo ya rungu ni tawe? Kwa sababu tunataka mapinduzi ya amani. Wangapi wanasema one term kwa amani, aende jamaa huyu? Alisema, "Mnataka niende wapi?" Njia moja wazi, jiuzulu pamoja na serikali yako, patia wananchi wa Kenya nafasi ya kuchagua uongozi mpya. Wangapi wanakubaliana na mimi? Wekeni mkono. Nimeongea kwa kirefu because it was important. Hata hii mambo ambao wanaumiza watoto, kuua watoto, tumemweka former Attorney General JB Muturi, ambaye hata mtoto yake mwenyewe alichukuliwa. Yeye anasimamia tume ya kuhakikisha wale wote wameuawa na Ruto kiholela watalipwa marudufu. Leo hii watu wa Homa Bay wanamzika kijana anaitwa Ojwang. Jana, thank you. Jana vile vile, na hata huku Eugene amesema mtamzika mtoto hapa Webuye na kwingineko. Kwa hivyo Wakenya mtaregeshewa heshima yenu, lakini msiogope. Hakuna mtu ambaye atakuja kuwauzia watu wa Bungoma uongo, na sisi tutasimama na nyinyi kama kawaida. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bungoma oye! Tuendelee tusiendelee?